Na nitoe pole kwa siku hii ya leo ambapo umetokea ajali kule Kariakoo, Dar es Salaam kwa kudondoka jengo. Basi niwape pole sana wale ambao wamekutwa wamepata adha hiyo. Mungu awe pamoja na ninyi. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii, nipende kusalimia katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Majina yangu naitwa Linus Tinabo, mtumishi wa wakati. Ni mwendelezo wa madarasa yetu ya elimu ya kiroho. Kwanza kabisa nitoe shukrani zangu kwa wale wote ambao wanaonekana kufuatilia madarasa letu na kutupa sapoti kwa kusapoti. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, na nitoe pole kwa siku hii ya leo ambapo umetokea ajali kule Kariakoo, Dar es Salaam kwa kudondoka jengo. Basi niwape pole sana wale ambao wamekutwa wamepata adha hiyo. Mungu awe pamoja na ninyi. Kwa hiyo ni mwendelezo wa darasa letu la elimu ya kiroho. Ni elimu ya kiroho ambayo mambo mengi Mungu alikusudia tuyajue wanadamu tuwe nayo, lakini ni lazima tuyatafiti na tuyatafute na kwa kujiweka vizuri mbele za Mungu ili apate kutufahamisha. Sasa somo letu la leo ambalo tunataka tuzungumze na wewe ni kwa habari ya nyakati au majira tuliyo nayo. Nyakati. Tutasema na wewe kwa habari za nyakati. Maana Biblia inasema katika kitabu cha Isaya, Isaya sura ya 62 na mstari ule wa 11a, Biblia inasema tazama, Bwana ametangaza habari mpaka mwisho wa dunia. Biblia inasema Bwana ametangaza habari mpaka mwisho wa dunia. Kwa hiyo alianzia mwanzo kutangaza habari mpaka mwisho wa dunia. Habari zake zote, habari za majira na nyakati zote zipo katika neno lake. Lakini kwa sababu neno la Bwana ni siri, neno la Bwana ni fumbo, lazima watu wamsogelee Bwana ili aweze kuwafumbulia na kuwafahamisha. Kwa hiyo ndiyo maana unapoona tunasema kwamba leo tunasema na wewe kwa habari za nyakati, maana ni majira ambayo wahubiri asilimia kubwa karibia wote wanahubiri habari za kuja Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba Yesu yu haja. Ina maana wanamngojea Yesu sasa hivi, kwamba Yesu ndiye anasubiriwa, kwamba wakati wowote Yesu anaweza akaja. Lakini katika ufunuo wa neno la Mungu, katika watu ambao Mungu ameazimu kuwafahamisha siri zake, ni kwamba ujio wa Kristo bado. Bado. Kwa sababu gani? Hata wakati anakuja mara ya kwanza duniani, watu walijua kwamba kuna unabii na utabiri wa Kristo kwamba yaja, lakini alikuja hata watu wasimtambue. Alikuja na watu wakaanza kujiuliza, mpaka wanamuuliza ni wewe au tumngojee mwingine? Kwa hiyo sasa, kumbe yale mambo yapo katika neno, lakini kwa kutojua ishara za ujio wake, kujua ni misingi gani manabii walitabiri kwa ajili ya ujio wake, ndiyo maana watu walikuwa yupo lakini wanamngojea, na anawaambia ndiye, lakini bado hawasadiki, bado wako katika hali ya utata, ni kwa sababu ya kutokuwa sawa na neno la Mungu ambalo litabiri mambo hayo. Kwa hiyo sasa napenda niseme na wewe katika habari hii ya nyakati, maana ni kwamba kila Mkristo au asilimia kubwa ya waamini wa Kristo wanasema tunaingojea siku ya Bwana, tunangojea ujio wa Yesu Kristo kuja tena duniani kulichukua kanisa. Lakini sasa tuangalie, kuna maneno Bwana Yesu alisema na wanafunzi wake au na makutano walipoweza kumsogelea na kumuulizia kwa habari hizi, kuna mambo aliwaambia. Sasa watu wanachukua yale mambo ambayo aliwaambia kwamba ni mwanzo wa utungu, wanayafanya kuwa kwamba ndiyo mwisho wa dunia, tunamsubiria Kristo hayo. Tutaangalia kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ile ya 24 kuanzia mstari ule wa 3. Biblia inasema hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake walimwendea kwa faragha wakasema, tuambie mwisho, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msistushwe namna Maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa lingine, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Ndugu mwana wa ufalme, wakati wanafunzi na makutano wamemwendea Bwana Yesu kwa faragha, wakamuulizia kwamba tuambieni kwa habari za mwisho wa dunia na habari za kuja kwako, itakuwa ni lini na dalili zake ni zipi? Lakini yeye anatangulia kuambia kwamba angalieni msidanganye, maana wapo wengi watakuja wakidhani ni Kristo na watawadanganya wengi. Lakini akataja dalili ambazo zitatokea, akataja kutakuwa na vita na matetemeko ya nchi mahali mahali na njaa, lakini akasema hizo dalili ni mwanzo wa utungu, lakini mwisho bado. Lakini kwa habari ya ule mwisho, jambo la msingi ambalo litatuhabarisha au litatupa dalili za mwisho, alisema ni habari njema ya ufalme itahubiriwa kila mahali kuwa ushuhuda, na hapo ndipo mwisho utakapokuja. Sasa watu wengi au waumini wengi, waamini wengi wa Kristo ambao labda level yao ya ufahamu wa neno wanadhania kwamba hii ambayo inahubiriwa sasa kwamba ni habari njema ya ufalme ambayo aliisema Bwana Yesu Kristo. Hii habari hii inayohubiriwa sasa, injili ya sasa inayohubiriwa sio ile habari njema ya ufalme ambayo Bwana Yesu aliahidi kuhubiriwa katika nyakati zile za mwisho, ambaye alisema itakuwa ni ushuhuda kwa wote. Kwa maana ushuhuda ni lazima ihubiriwe kwa ushuhuda. Sasa mwana wa ufalme watu wengi wanafikiria ni habari njema. Hizi ni habari za kutengeneza ushirika na dini hii za watu kutafuta chakula, ufanyaje, watu wanazitumia kama njia za mafanikio yao, wanatumia kiujanja ujanja, yani kama kuibia watu. Ndizo habari zinazohubiriwa sasa, sio habari njema ya ufalme. Habari njema ya ufalme aliyoiahidi Bwana Yesu kwamba itahubiriwa wakati wa mwisho ni ile ambayo inaazimu au Malaki aliisema katika Malaki sura ile ya 4. Nitasoma kuanzia ule mstari wa 4. Malaki 4 na ule mstari wa 4 anasema hivi: ikumbukeni torati ya Musa, ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu niliyemtuma huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, naam huko Horebu kwa ajili ya jina langu Israeli wote, naam amri na hukumu, kwa ajili ya amri na hukumu. Angalieni, nitampeleka Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Neno la Bwana linasema katika kitabu cha Malaki sura ile ya 4 na mstari ule wa 4, anasema iangalieni kama nilivyo muamuru Musa kule Horebu kuwafata Israeli utumwani. Kwa hiyo aliwafata kwa nguvu, kwa mamlaka. Hivyo anasema hivi, Tazama, nampeleka Eliya nabii wangu kabla haijaja siku ile ya Bwana yenye kuogofya, ili abadilishe mioyo ya wababa kuelekea watoto na mioyo ya watoto kuelekea wababa, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Kwa maana katika nyakati hizi kama Yesu Kristo ataamua kurudi, basi ni wachache ambao wanaweza wakaenda katika uzima wa milele, maana dunia ni kwamba imedanganyika. Yaani yule Yezebeli kama alivyodanganya umma kwa zamani zile za Eliya, basi ndivyo udanganyifu ulivyo sasa hivi. Kwa hiyo anasema anaweza akaipiga dunia kwa laana ikija siku ya Bwana, kabla ya kumpeleka Eliya ili ahubiri Injili kama ilivyohubiriwa kwa zamani zake na zile za miungu ya Yezebeli. Basi anasema dunia itapigwa kwa laana, kwa maana watu wengi wapo katika makanisa, wapo watu wengi ambao ni waumini, lakini hawajui kwamba wanaiamini miungu Baali, hawajui kama wanaiamini miungu sio Mungu mwenyewe, hawaamini kama wamekengeuka, lakini wanaamini kwamba wanamwamini Mungu wa kweli, kama ilivyokuwa kwa miungu ya Yezebeli. Wale wafuasi manabii 450 na wafuasi wao hawakujua kama wanaiamini miungu mpaka ilipofanyika interview ya Eliya ndiyo iliyofahamisha kwamba kumbe yupo Mungu wa Eliya astahiliye kuabudiwa, sio miungu hii ambayo tunaiabudu. Kwa hiyo sasa hata leo ndiyo maana neno la Bwana linatuambia kwamba habari njema ya ufalme itahubiriwa kwa nyakati hizo za mwisho ili kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, na hapo ndipo mwisho utakapokuja. Kwa hiyo injili ambayo itahubiriwa ya ufalme, kuwageuza mioyo ya baba kuelekea watoto na mioyo ya watoto kuelekea wa baba, itakuwa sio kama injili ya namna hii ambayo tunaiona watu wengi wakihubiri kwa udanganyifu, wakihubiri kwa kutafuta masilahi yao, wakihubiri kwa kutafuta fedha za aibu, bali itakuwa ni injili ya ufalme kama ilivyokuwa kwa Eliya alivyowahubiria. Maana dunia nzima yote walifahamu kwamba Mungu wa Eliya ndiye astahilie kuabudiwa. Ni injili yenye mamlaka. Yaani hii injili inatabiriwa katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 11 na ule mstari wa 3 kwamba nitawapeleka wajumbe wangu wawili, nao watakuwa na amri, ni ile mizaituni miwili kisimamayo mbele za Bwana, na wenyewe watakuwa na amri ya kugeuza maji kuwa damu, yani kupiga mapigo ya namna yote. Kwa hiyo wale watu au wale mashahidi wawili ambao Bwana atawapeleka wakati wa mwisho wa kuihubiri habari njema ya ufalme ili kumngojea Kristo, basi wale wana mamlaka ya kupiga mapigo yote ili kuwafahamisha dunia nzima, watu wote kujua, hakika kujua kwamba ni Mungu yupi astahiliye kuabudiwa, sio miungu. Sio kama nyakati hizi kila mmoja anajinadi kivyake, anajinadi kama yeye ndiye anamjua Mungu. Wengine wanajiita majina makubwa, matransformer, manini, wengine manabii wakuu, wengine yani kila mmoja anajiita kwa jinsi anavyotaka yeye mwenyewe, lakini kwa sababu hamna ushuhuda. Kwa hiyo kama hali tulionayo ya sasa, watu wanamngojea Kristo, lakini Biblia inasema tukiangalia katika kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ile ya pili na tutaanza mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: basi ndugu tunakusii kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa umetoka kwetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwepo. Mtu yeyote asiwadanganye kwa njia yeyote, maana haiji usipokuja kwanza ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu na kujionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Tunaangalia neno hilo katika kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ile ya pili kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema kwamba mtu asiwa, tunakusihi kwa neno lake Bwana, mtu asije akawadanganya akawastusha kwa njia yoyote ile inayodhaniwa kwamba ni waraka wetu au ni neno letu, kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwepo. Maana Biblia inasema kwamba haiji siku ya Bwana usipokuja kwanza ukengeufu, akafunuliwa yule asi ajiinuaye kana kwamba ni Mungu na kwa kwenye masinagogi na kuabudiwa.
Kwa hiyo ndugu mwana wa ufalme, yule ambaye tumemsema katika kitabu cha Malaki kwamba lazima ampeleke Eliya, na tukaangalia katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 11 kwamba ni lazima wapeleke wajumbe wawili ile mizaituni ambao wataenda kuihubiri, watatoa unabii siku 140,000, au ndio watakaomfunua asi. Unajua Biblia imeongea katika mafumbo. Kuna mtu kila mmoja analizungumzia jambo katika sehemu yake, na kama mtu hauna roho, haujavuviwa Roho Mtakatifu, yawezekana ukaliona kwamba ni tofauti, lakini alilolisema Malaki katika kumpeleka Eliya ndilo Yesu amelisema katika habari njema ya ufalme itakayohubiriwa wakati wa mwisho. Ndiye yule ambaye Paulo amemsemea katika Wathesalonike kwamba inabidi amfunue yule hasi, roho wa kuasi. Kwa hiyo hizi ile habari ambazo zitahubiriwa na ile mizaituni zitamfunua yule mkengeufu, yule hasi. Ni lazima Mungu aje kuifunua uasi ambao unaendelea ili awarejeshee watu ile kweli waielewe, ili Bwana asije akaipiga dunia kwa laana. Kwa hiyo ndugu mwana wa ufalme, nimependa nikupe mtasari huo wa kwamba hatumngojei Kristo kwa wakati huu, maana upo wakati mwingine wa habari njema ya ufalme lazima ihubiriwe. Kwa hiyo nyakati tulizonazo ni nyakati za giza ambazo Biblia inasema katika Wathesalonike kwamba ni nyakati za ukengeufu, yaani watu wameiacha kweli, wamegeukia njia zao. Kwa hiyo dunia imefunikwa, wana wa ufalme wamefunikwa kwa yule asi ambaye amesemwa katika neno la Bwana. Kwa hiyo sasa Yesu anasema ili itokee siku ile ya Bwana, siku ya mwisho, ni lazima habari njema ya ufalme ihubiriwe. Kwa hiyo nimefundisha kwamba itahubiriwa na wale wajumbe wawili waliosema katika kitabu cha Ufunuo, na kwa Malaki amesema lazima ampeleke Eliya, na hiyo habari njema ya ufalme usadiki kwamba ni hii inayohubiriwa sasa. Nimesema hii si habari njema iliyotabiriwa na Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu atapeleka wale wajumbe ili kuigeuza mioyo ya baba kuelekea watoto na mioyo ya watoto kuelekea wa baba kwa wakati wa mwisho, ili kusudi kila mmoja katika dunia nzima aelewe kwamba kumbe Mungu astahili kuabudiwa ni Mungu wa namna gani. Kwa hiyo mwana wa ufalme, nipende kusii, maana hili jambo nimelianza kulizungumzia katika utangulizi wa leo. Kwa hiyo nitaendelea kulifundisha kwa darasa nyingine. Endeleeni kufuatilia darasa nyingine, nitakupa ufafanuzi kwa mapana zaidi juu ya habari hii ya nyakati na wakati tuliopo na wa mwendelezo mpaka anakuja Kristo. Mungu akubariki mwana wa ufalme. Usisahau kusubscribe, comment na kushare ili tuendelee kujifunza pamoja madarasa yetu ya elimu ya kiroho. Mungu akubariki katika jina la Yesu.